Mtazamaji, karibu tena, unatazama Kimasomaso. Fahari iliyoje jamani kuwa nawe usiku wa leo. Mabinti na sanaa ndo hoja, mada nzito. Kwa nini watumiwe vibaya jameni ili watake kuwa maarufu? Sema nasi, nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu tunavyoendelea. Tuko na Brenda Jones, mwigizaji mcheshi, tuko na Benali Benjamin Okoth, Evelyn Ogendo, mwana saikolojia, na Kadzo Ndundi, bibie huyu, achana naye maana ukikaa vibaya anakumwaga. Lakini wapenzi, mapenzi yakifanyika huwa wawili nafikiri wamekubaliana. Kabla ya kwenda mapumzikoni, nimesema Brenda Jones, tukirudi tujibu, unaonaje wewe hoja hizi zinatolewa kukashifu mabinti wenzako kujitolea katika wife material ili wajulikane labda wawe wake? Wasemaje wewe, hisia zako?
Hicho kipindi, first of all, Eric Omondi ni rafiki yangu sana, na hicho kipindi nafikiria tu ni mchezo, sidhani ati yako serious anatafuta bibi. Sidhani it's as serious as it looks, but sijui, labda ni ukweli anatafuta, I don't know.
Je, unaona mabinti wanajitumia vibaya kwa kujitoa pale?
Nafikiria ni waigizaji tu, sidhani ni, of course nimekuwa nikifuatilia, nikiona comments nini, watu wanasema kwamba wasichana wako hapo wanajipeana. But ningesema maybe ni waigizaji tu, labda kuna script wanaofuata, sijui, lakini to some extent ni ukweli. Naona kama si vizuri kujipeana ati tunashindana wanawake 9, mwanaume mmoja atuchague. Hapana, if mwanaume amechagua ni mimi, ata stick na mimi. Sidhani atakuwa I'll have to compete for my place in his life. But maybe ni waigizaji tu, sijui.
Naam, je, labda hilo ni mojawapo tu ya mengi ambayo yanafanyika ili watu wawe maarufu. Wewe umeanzisha vuguvugu lako na ule wakfu wa kusaidia mabinti ambao wamepitia labda kubakwa na kusukumwa wafanye mambo ili wawe maarufu. Ni yapi mengine ambayo huwa unayapokea kutoka kwa mabinti wenzako walio katika tasnia hii?
Kuna wale, I think the most depressing stories ni kusikia nilibakwa na baba yangu, nilibakwa na uncle yangu, hizo ni so depressing. Na saa zingine I think the most painful thing pia ni kusikia nilibakwa, nikaambia wazazi wangu hawakufanya chochote. Me, I think when I shared with my family walishtuka sana, and hata hawakufanya chochote, hata wao walishtuka sana because it's years later, tutafanya nini sasa, you know? So I think the most difficult thing ni kukosa hiyo support ya wazazi.
Aha. Kabla kwenda kwa Evelina, Benali amesema jinsi pia binti anavyojitokeza pale kwa producer, amejipamba, napendeza, ni vitu ambavyo producer, mtayarishaji atasema huyu si mwachi, kama alivyosema Kadzo, hii ni tomato iko tayari, natafuta tu kitunguu ni karange hapa.
Yes.
Je, unahisi nyie ndo wakulaumiwa mabinti? Brenda
Kuna, nitakuwa very honest, kuna wale mimi nina rafiki zangu ambao wanajipeana kwa wanaume. Nimeona, nimekuwa nao rafiki wenye wananiambia, hey, unajua mimi sina pesa za kufanya hivi na hivi, hapa lazima nifanye Benali aingie box. Na hivyo ndo wanafanya. Anaenda kwa Benali amejipamba, Benali akiona nyanya of course atafanya nini? Si anapita nayo.
atatafuta kitunguu.
Atafuta kitunguu akarange basi atapita nayo. Lakini kuna wale wenye like mimi niliamua kama mbaya mbaya, nita struggle kama mbaya mbaya. Kwanza vile waliniambia sitawahi faulu, quote and quote, sitawahi omoka, niliamua kama mbaya mbaya lazima niomoke. I will prove these people wrong. Because sasa leo wananiona hivi wananiambia, hey, you're doing a good job, I'm proud of you. I'm like, yeah, ukumbuki 5 years ago ulinifanyia hivi na hivi, you know. But I know there are girls who do that, and for some reason, yes, we are to be blamed at some extent. We are to be blamed. Because yes, and studio ya Benali nimevaa miniskirt, ni expect akose kuniangalia.
Kwa hivyo unafaa ukienda kwa Benali uende na jeans, eh?
It doesn't make sense. But also to that, yeah, but also to some extent, wanaume pia, it is only from the man's mind. Kwa sababu nadhani nimevaa decent, lakini mwanaume bado hataki kunifanyia kitu.
Naam.
So I can't say we are fully to be blamed, but somehow yes, to some extent yes.
Safi. Safi, asante sana Brenda. Kabla kuja kwako Kadzo, Benali, nafahamishwa kwamba kuna makatels katika hii sanaa, katika hii tasnia, na sijui kama wewe ni mmoja wao, lakini je, ushawahi kufuatwa? Anasema wengine wanawafuata nyinyi na kusema nitacheza na Benali ni mwahi ili aweze kunipa mahojiano zaidi, akiandaa mziki na video asinichaji pesa. Umefuatwa Benali, na je ulichukua hatua gani ulipofuatwa?
Lofty, hata kabla nikujibu hapo, nataka nirudi kuli Brenda ameongea, manake it's very very important that we should know that women are not sexual objects. Hata msichana akiwa uchi hauwezi ukaenda kumrape kwa sababu you have the right ati amevaa uchi sasa amekuprovoke kumrape. Msichana akikuja studio yangu kurecord na avae sexy, amekuja kuimba nyimbo ya kupendeza mwanaume, hawezi kuja na rinda kwa studio akuje sasa amevaa shuka na leso kama msichana wa Mombasa ati anakuja kuimbia mwanaume. They are different.
Benali, usiingilie wasichana wetu wa Mombasa tafadhali, fanya heshima.
Yes. Ah, mimi nasema kweli. Lofty, nasema kweli, manake tuna deal na people from different cultures. We are dealing with msichana wa Kisumu, kuna venye msichana anataka avae, kuna high class, kuna msichana anaanza. Na wakati tuseme for example kuna model kama msichana kama kina Pato Ranking na kina Sauti Sol walikuwa na video na kina Pato Ranking na wasichana wana bikini pale. So huwezi niambia juu msichana amevaa bikini kwa set yako uende uanze kumshikashika. You get, there has to be that aspect of respect what the person is doing. So msichana akikuja kwako na miniskirt kwa studio, haimaanishi ametoka kwake akuje akuambie sasa juu nimevaa miniskirt sasa funga studio nifanyie venye unataka. We have to first of all start with the point of sisi ambao ni gatekeepers, we have to respect women in the industry. For example, nikupe example mzuri ni Maureen Wailani, Maureen Kunga, she's a powerful woman in the entertainment industry. Now, with all that power, Maureen anasema kuna studios hawezi ingia. Mi mwenyewe sijawahi ona Maureen Kunga with a miniskirt. Anavaa vizuri, anaimba vizuri, ako na character na tabia mzuri. Sijawahi ona Laura Karwirwa ameingia studio ameweka cleavage ama amevaa vibaya, lakini bado at the same time they can pay for studio time, they can pay for videos, they can do everything, lakini akiingia kwa studio hivi, kuna studio hawawezi kanyaga. Hata kama producer ni mkali namna gani, hawawezi kanyaga. So hatuwezi rudi kwa area ya ati msichana alijipea. This is someone who is 19. A 19-year-old ametoka high school, bado feelings zake ziko kwa adolescent.
Naam.
Mimi niko hapo, naanza kumwambia nitakuconnect na Brenda Jones ni best yangu, alafu nini nini. Already you are playing with a mind ya mtoto. You get? So we have to go lofty before hata tuongee kitu kingine about cartels and everything. We have to be the men who respect women first.
Safi.
We have to say that we respect women first before hata tuingie kwa mambo ya cartels and everything.
Naam. Haya, Benali, nakuja kwako, utaniruhusu nikukate kalima, nitakuja kwako tuzungumzie mambo ya makatezi, lakini wacha nimlete mwanasaikolojia Evelyn Ogendo.
Respect.
Umesikia kauli hizi, kuna kauli ya Bikazo ambaye anawakashifu mabinti vile vile Benali amechukua nafasi nzuri ya kwamba tuheshimiane kazini kwanza. Je, unaona linawezekana hilo ama hili suala la makateli ambayo tunakwenda kulizungumzia limekithiri kila pahali? Tufanyeje ili tuweze kuokoa mabinti wetu wakitaka kuwa wasanii?
Lakini mwanzo vile mi naweza taka kusema, unajua jinsi maproducer wanapofanya kazi yao, lazima wako na bodi ile na wacontrol vile wanafanya. Mwanzo kabla hao wasichana hata wamekuwa tuseme vulnerable, yani ni ile ako na hisia ya kuwa famous kwa vitu zake zile, usanii wake, vitu zake zile anataka kufanya kwa media. Sasa hata mimi siwezi laumu hao wasichana wakati nyingi, kwa sababu hawa maproducer, hiyo process yote ya kuwa recruit, ya kufanya nini, hiyo process yote ndio iko na shida, si hao wasichana. Kuna mambo hii imekanyagiwa, yani imekuwa swept under the carpet, na ikiwa swept under the carpet, mwenye anasumbuka sasa ni yule mtu young, tuseme ni yule Brenda ametoka form 4, ni yule Sofia ametoka form 4, ni yule Evelyn ametoka form 4. Sasa huyu wametoka kwa sababu wako na kipawa yao, kipawa yao haina nafasi. Wanakuja kama wanataka kuwa wasanii, wanafika kule wanapata kuna masharti ile tu, yani ile unahitaji si tu kuwa na kipawa, si kuwa na kipawa peke yake haija kutosha. Papa pia unataka God papa, unataka ule atakushika mkono, na huyu atakushika mkono ina depend ako na mahitaji gani.
Kuna ule mwenye atakushika mkono, mahitaji yake si mambo ya sexual harassment. Kuna ule atakushika mkono kwa sababu ameona yenyewe uko na kipawa. Si watu wote wako wabaya ama producer, lakini a big number like 3/4% hao ndio wamefanya wasichana wetu wamekuwa vulnerable in that lazima you have to buy into his demands ndio we mwenyewe upate kuvuka. Sasa mimi nafurahi,
Tusuluhishe vipi Evelina, tupate suluhu namna gani? Umetaja kwanza kama je, kuna bodi ya kushughulikia haya, mabinti wenyewe wako tayari kwenda kuripoti ama wanaogopa makateli? Nikiripoti ndo nitakufa kabisa, sitajulikana tena.
hiyo ndio wanaogopa kabisa, hiyo ndio wanaogopa. Sasa wale wenye watao protect ni wale wenye wako viongozi wa producers. Hao wenyewe ndio wataprotect hao wasichana. Wakiachwa kwa mikono ya producers, wanawazungusha kwa sako vile wao wenyewe wanataka. Na hao wasichana unapata labda ametoka kwa shule bado yeye ako young, anaona mbona hii si sabuni haitaisha. Anaona wacha tu, let me just succumb to this pressure because I need to move to the next level. Sasa mimi percentage, I'm not blaming these young girls who are coming on board. Na watu kama Brenda unaweza hesabu moja wawili kwa 100. Kuna wale wenyewe vitu vile wamefanyishwa, hiyo mambo wamefanyishwa, hiyo wenyewe hata wawezi kutaja kwa sababu hawataki hata audience ipate kujua mahali alipitia ndio awe na umaarufu.
Aha.
Wale wenye wako juu ya hawa producers, mimi ndio naweza sema lazima regulation zitokee, ana hao watu na zifuatiliwe ndio ipate kuprotect wasichana wetu, ipate kuwa protect.
Safi. Safi. Brenda, imetokezea hoja na swala zuri sana hapa. Je, mna pahali pa kwenda kuripoti ama mnaogopa kwamba mtamalizwa kabisa mkiripoti? Mnawaogopa hawa akina Benali?
Of course unaogopa kama wanakupatia, kuna wale ambao wanakuthreaten, kuambia ukijaribu kusema utajua vile nitakufanyia vibaya, yani anakuwekea macho kali. Na at some point because utaki mambo mingi, utaki court case, unaamua kama mbaya mbaya, unanyamaza. Lakini mimi nimefika ile place yenye musema report tuone kama atakuua, hawezi. Because mimi wakati nilibakwa at 5 years, nakumbuka my uncle would tell me, ukiambia mtu nitakuua. And that was a very big scare for me. So, hata singeiambia mtu ati uncle alifanya, uncle amekuwa akinifanyia kabla niende shule, uncle ufanya, singewahi sema, kwa sababu the mind of a 5-year-old anaogopa kuuawa. And even at 19 I was still scared to say, because nikisema alafu atashikwa siku mbili apeane 5000 aachiliwe. So saa zingine unaamua tu kunyamaza na unasonga na maisha yako.
Je, ungependa labda kuwe na bodi maalum ambayo inaweza kushughulikia haya, lakini tatizo ni kwamba nasikia mwanamke msichana akifanyiwa mara moja na producer mmoja, pia producer hata anatangazia mwenzake kwamba yule mimi nilipita naye na yuko hivi, si mgumu sana, na inakuwa sasa ni kuzungushwa mpaka anazoea. Kunaweza kupatikana suluhu tukimalizia, Brenda?
Kwa sababu niko na foundation, tulikuwa mpaka tuna mpango wa kufanya peaceful demonstration ndio our government itusikie, because I feel our government haioni kama rape is a big deal, na vile rape is such a bad thing because ina happen every single day to young babies, boys and girls, hata si wasichana peke yake, even small boys. Na it's so painful, mtu anagrow na hiyo trauma yote, hata mtu bado ako 30 years hawezi, ana feel hawezi jipenda, ana feel like they're an object. Yeah, na nimekuwa na hizo cases, so many of the cases, because tunakuanga na therapy department kwa foundation yangu, na unasikiza those stories unabaki wa si poa. So my prayer is our government itusikie, ipass a law that huyu mtu akiwahi baka mtu, iwe mama mzee, iwe msichana mdogo, iwe nani, as long as umebaka mtu, yani hata kama if you go to jail for life ama utaua, whatever happens, yani it is not right.
Naam. Naam. Nafikiri itabidi Naam, nafikiri itabidi Brenda pia huo mkono wako usukume zaidi kwa wasanii wenzako, haswa mabinti wasikize zaidi wanaopitia.
So for me, I feel yes, there should be something.
Benali, kuna vigogo ambao wameshikilia hii tasnia na wanasema ni yetu, lazima mfanye hivi ndo tufanye, makatels. Tupambane nao vipi hao makateli, tuwatoe ili mabinti wapate mwanya wa rahisi kufika wanakotaka?
Cartel sasa sijui venye tunaweza deal nao, manake mimi mwenyewe Nilikuwa overwhelmed na stories zile wasichana walikuwa wananipea, because nikikupea fact number one, Lofty, ni kwamba 90% of female artists in Kenya do not make it to the top. 90%. Kwa sababu gani? Kuna wale wasee wako pale wanasema we have to kill them. Msichana akiingia kwa industry ya Kenya akiwa 19, tuseme ako mweupe, ana shape, pengine ana mwanya ama ana deep hivi, unapata hao ma DJ, ni penye information ile ilinifikia, hao ma DJ na kuna wasanii huwa kuna place wanakutananga most of the time when they hang out nini nini kwa gospel, sio ni secular. So wana bet ya kwamba bro ni aje we ukifinya huyu msichana, ukifinya, it's a strong word but allow me to use it. Ukifinya huyu msichana
Ukimpata that is.
yes, nakupea 100,000. So unapata group of 10 guys wana bet, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kulala na Brenda Jones, you know? So hata ukitoa ngoma, there is a competition of who is going to make sure that nimeshika huyo demu. That's number one. So imagine you are 19, you are 20. After Kambua Lodi, after Kambua made it, hakuna msichana mwingine who made it kwa gospel industry ya Kenya. No other girl made it musically. That's like from 2013. No artist in the gospel industry made it because hawa wasichana wanatoka na yani unapeleka song yako pale kwa table ya DJ, huyu msee atajua ya kwamba unaimba poa ama ni nini. Ni kwamba either unilipe ama unipe. And probably you are
Hao ndo makatels hao.
hawa ni macartels, tunaweza sema ni macartel, tunaweza sema sijui kivipi, manake kuna kitu Brenda amesema about reporting. Kuna msichana nitakupea story, huyo msichana alikataa kupeana. She's 19, ametoka high school. So huyo DJ alipomwambia nataka, and she said no, I'm not gonna do this, akapewa blackout ya media for 3 years. No airplay, nothing. Probably you are just the breadwinner ya familia yenu. Probably you are believing this music will open doors for me.
Naam.
I take my brother to school.
Benali,
Nothing. Yes.
mwelekezi wangu anaambia muda umekatika, wacha nimpe Kadzo labda kabla kwenda kwa Kadzo. Evelyn, nakupa sekunde 30, kauli yako ya mwisho tukimalizia.
So vile mimi naweza sema haya mambo yote hatuwezi achia au watoto wenye wanadhulumiwa, tuseme wanadhulumiwa kwa njia moja au nyingine, ni kwa sababu hawana mtu ule watakayetegemea ama waende kuelezea hii maneno, na wanaogopa pia wakieleza hii maneno kuna ile mateso itatokeza, kwa hakuna mahali wataenda na hii talent yao wako nayo. Ni juu ya serikali kuangalia kabisa hii talent. Tuko na vijana wengi sana wako na talent, wawe wasichana wawe wavulana. Tusije tukaangalia ni wasichana peke yake wanadhulumiwa, hata wavulana wenyewe wanadhulumiwa na wako na talent. Ni serikali yenyewe itakaye protect hao vijana, kwa sababu nchi ya kesho ni ya vijana.
Safi.
Yao wenyewe ndio wataangalia wajue hao vijana wetu watasaidiwa vipi hii mambo yao, na wako na talent yenye inajulikana, waone watageuza nini ili wapate kufunikia hao watoto wetu, ili talent yao pia itoke.
Shukran sana Evelyn. Aha. Naam, asante sana. Kadzo, funga mchezo. Kauli yako kwa wasichana labda una waonya na kuwashauri, kuwahosia namna gani?
Wewe unajua yule Eric Omondi hakwenda kuwatitipa migongoni akaja nao.
Ehe.
Walijileta wenyewe, mara wapiga picha hivi, mara wapiga picha hivi.
Naam.
Na kule nyumbani ulikuwa ukinunua kitu waonjeshwa sasa. Hasa wasichana wote ulionao mjukuu wangu Eric, wote umewababadua. Watafuta mzuri na unaweza wababadua wote na usipate mzuri. Sasa we msichana haswa, maanake mwasema ati wanaume wanatudhulumu. Huku ni kudhulumiwa Lofty. Ama ni we mwenyewe umejipeleka.
Naam.
Na wengine wameanza usanaa na usanii na sanaa leo, kesho ni matajiri. Wameingia wapi leo, jana na leo mpaka wamekuwa matajiri.
Na kuna mwingine na miaka 5 hajatoboa.
Na mwingine ana miaka 5 hajatoboa. Na ndio maana Benali akasema tangu sijui 2013 mpaka Kambua ndo aling'ang'ana. Hawa wengine walienda wapi? Na kama umesimama kweli na umesimama na pesa za Mwenyezi Mungu, mbona usiende vile Mungu anajua? Mpaka unasikia hakuwa hivi akianza katika Sanaa na sanii. Alifanyaje mpaka kafikia hapo?
Amebadilika.
Huyu Eric mimi ni rafiki yangu sana, napenda kumfuata katika cheshi zake, lakini sasa naona vituko ambavyo hata naogopa kuangalia. Mara ameshikwa huku, mara wamevaa vijitaweli sasa mpaka sisi wengine nasi sijui nasi tuangalie mabibi umo umo, yani vitu ambavyo hata Eric, yani Eric Omondi ungejua wewe nikakupata kama leo nakupa bibi mzuri wa heshima zake, lakini sio hao. Hao wanakutapeli, wanakumalizia pesa zako.
Nakwambia hili la Eric limekuudhi sana bibie wewe.
Mimi sipendi nyi wasichana, alafu mnasema ati tunabakwa. Mbakwa na nani? Na wewe mwenyewe jipeleke ukabakwa.
Ehe.
Utamlaumu nani? Huna kumlaumu. Huyu Brenda amesema vizuri sana. Ikiwa nifanikiwe basi wacha Mwenyezi Mungu aniwezeshe nifanikiwe, lakini sio kujiuza ili nifanikiwe.
Aha. Santa Kazo.
Watu ni wagonjwa, wanaambukiza watu wa magonjwa. We ni DJ, fanya kazi yako. Huyu waelekeza watu katika usanaa, fanya tu Mwenyezi Mungu wako, lakini sio ati njoo wewe njoo wewe. Hizi zimejazana amplifier na hauna hata moja utakayotosheka nayo. Baki hivyo hivyo na uheshimu kazi yako, lakini mambo ya kujiovya ovya na kujilezaleza muache.
Aya.
Wasichana muache na wavulana muache. Heshima haiuzwi, ni wewe mwenyewe utadumisha heshima,
Ndio maana wanasema ukilikoroga umelikoroga mwenyewe utalinywa.
kisha utalinwa.
Ndo Kadzo anavyosema.
Hey!
Shukran sana. Ningeopa muda zaidi lakini mwelekezi ananiambia malizia hapo. Benali, asante sana Vibes na Benali wa Sasa Music, asante kwa muda wako. Brenda Jones, asante kwa kisa chako cha kusikitisha, lakini najua umefungua macho wasichana wengi, na vile vile Evelyn Ogendo mwana saikolojia wetu siku ya leo kwa kufika na kuzungumza. Asasi pamoja na serikali zijitokeze kuwatetea wasichana na hata wavulana wanaotamani kuwa wakali kama wanavyojiita kwenye tasnia hii. Inaitwa Mbogi nasikia siku hizi. Kadzo Ndundi, asante sana kwa kutushauri mwanandoa wetu na kungwi wetu. Nikushukuru vipi mtazamaji kwa kufuatilia kipindi hiki cha Kimasomaso. Ndo hoja ambazo wanaoziogopa waziogope, sisi tutazisema kama zilivyo. Mabinti na sanaa. Naitwa Lofty Matambo. Shukrani za dhati kwa watayarishaji wote, wapiga picha, wanasa sauti, fundi mitambo, mwelekezi wangu pamoja na mtayarishi Evelyn Mungai kwa kutayarisha mada safi kabisa hii. Hadi juma lijalo sana wakati kama huu, tuangushe lingine zima. Iwapo ni ugonjwa tudunge sindano ama vidonge, lakini tupate tiba. Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News.